Siku moja mama alikuwa kama anapika kwa jikoni. Na ilikuwa lunch time na nilikuwa njaa, tumetoka shambani, tumetoka shamba. Sasa mi nilijua mama anafanya na anapika ugali. Mama alikaa akakaa akakaa sioni. Nikienda nimepata kama ameweka maji. Kurudi tena kumbe mama alikuwa anakoroga uji. Na hiyo uji haina sukari. Ni uji tu hivyo vile ameweka na maji. Please. Nikakaa nikakaa nikamwambia mama, kwani unapika uji si ugali? Mama akasema, wewe unataka ugali? Atendo enda pale unaweza kuchukua ugali uende ukule. Mimi nakoroga uji, kama hutaki wachana nayo. Na alikuwa anakoroga uji bila sukari. Nikamwambia mama, sasa uji bila sukari nani atakunywa? Nikamwambia hiyo ni shauri yako, kama hutaki wachana nayo. Nikamwambia hiyo siwezi kunywa. Sasa mama akasema huwezi kunywa uji? Nikamwambia hiyo uji yako mimi sitaki. Sasa mama akaanza kugombana, akasema wewe, kwa nini hutaki uji yangu? Nikamwambia uji haina sukari. Sasa nitakunywa nini na haina sukari, na mimi nimezoea na sukari. Akasema ulizaliwa na sukari hiyo? Akasema si ndio sukari ndio inaleta vitu tamu. Mama akasema kama nataka sukari enda ubuy yako. No, by the way hauna hata shilingi. Ukiwa watoto wa mashamba hauna hata shilingi hata kobole. Please, hata kitu unaweza kufanya hakuna. So mama akasema hiyo kama hutaki enda pale unaenda. Sasa siku moja niliokota mbao. Mom alisema, aliniambia anataka hiyo mbao afanye nini, aniwekee. Ati nitachukua siku ya Christmas. Sasa akaweka akaweka akaweka, siku ya sikukuu ikafika. Nikamwambia mom, si unipatie ile mbao. Mama alisema kwani wewe unakulanga nini hapa kwa nyumba? Eh? Unakulanga nini kwa nyumba? Ndio unaniuliza mbao. Sasa 20 bob ni pesa. Nikamwambia mama 20 ni pesa mingi mom. Sasa hata mimi niliokota kwa bahati tu. Kwa maana niliangukanga hapo. Sasa mtu akaniambia nitaokota mbao hapo. Kwa nini wewe hukuanguka? Ndio uokote mbao. Mama akakataa. Akasema please, hiyo pesa nilitumia. Nikamwambia basi unipatie shilingi ngapi? 5 niende nayo sadaka. Niwache ya ice hiyo ya Christmas. Kwa Christmas kitambo tulichukua kitu muhimu sana. Si kama sahi. Asanteni sana. Christmas come very soon. Nisiingie hapo sana. Sawa. Acha tukue rafiki.